Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama popote pale ukiendelea kutufuatilia. Kama tunaona siku ya leo tuliwahi kuwaambia tutawaletea big interview na madereva ambao wanampeleka mzee sehemu yote ile ambayo mzee huwa anaenda. Kama utaona hapa, huyu ni mmoja kati ya madereva, ataenda kutambulisha kwa majina na vile tutakwenda kujua ni changamoto zipi huwa wanazipitia wakati wakimtoa mzee kutoka Uvira kuja huku kuelekea Point Zero, si wapi yani Mikenge. Atakwenda kutambulisha kwa majina yake ili umfahamu zaidi. Jambo ndugu,
Jambo sana mtangazaji.
labda kwa majina,
Kwa majina naitwa Saleh Etenge.
labda watazamaji wangependa kujua umeanza kutumika na mzee mwaka gani?
Mbo mimi natumika na mzee, sijawa na mwaka natumika na mzee. Sijawa na mwaka, lakini natumika na mzee. Kuna gari mzee alienda alichukua alilomba kwenye ofisi yetu. Ndio hizo gari mimi nilikuwa dereva wa hizo gari, ndio akamupa mara moja na dereva, na ndio sinatumika na mzee, tuko sambamba na mzee, tunatumika pamoja na mzee.
Yani hamjafaa mwaka.
Bado sijafikisha mwaka na mzee.
Na vipi kuhusu changamoto, kwa sababu tukiangalia mzee mtu ambaye yuko sehemu yote, yuko Uvira, yuko Fizi, Uvira, mnatumika namna gani?
Mbo tunatumika sambamba na mzee, ila tatizo ni moja, barabara ni mbaya, lakini kwa kufatana na hizo barabara tunapiganisha, tunatumika hivyo kwa kupiganisha kabisa. Na wakati unaweza ukaende, kuna wakati hautafika juu ya njia kuwa mbaya, lakini tunafanya hivyo. Na wakati unaenda ukisharudi lazima gari iingie mgereji watengeneze tena. Ndio unaanza kama hiyo njia ya huko Kupwenzero Mikenge, njia ni mbaya sana.
Labda neno gani ungependa kuambia watu ambao huwa wana msapoti mzee William Yakutumba, wale ambao wanaishi Marekani, ungependa kuambia nini kuhusiana na hali ambayo mnaendelea nayo kwa sasa?
Mzee, hali sio mbaya zaidi, hali ni nzuri kwa kupigania, ila changamoto kuna fasi zingine mzee anazingia fasi zenyewe zimbaya, lakini mzee anajitahidi kwa kuingia ile nafasi. Na sisi tunamsaidia kwa kuenda na hizo gari kwa kuingia na hiyo mafasi, lakini tunafanikisha tu kwa kufanya hivyo, kwa kumsapoti mzee. Tuko kabisa, tuko sambamba na mzee, hakuna tatizo.
Vipi tangu uanze kufanya kazi na mzee ushawahi kufanya ajali?
Bado sijawahi kufanya ajali hata moja, sijawahi kuifanya ajali hata moja.
Hamjawahi kutana na ambushi na wadui?
Bado sijawahi kukutana na ambush na adui, ila kuna wakati moja niliwahi kwenda Mikenge, tukafika Mikenge, nilikuwa na msemaji wa Wazalendo, ndio tuliwahi kuenda kutanisha, ndio tuliingiaga wakati tulifika pale, ndio tuliingiaga mwambushi, ilikuwa nani sana, hata koloneli wa FRDC alifiaga pale. Na sisi tukapata namna ya kufanikisha, tukatoka mwile hali, tukapona mwile hali, tukawa na usalama, tukarudi ku point zero.
Labda neno gani ya mwisho ungependa kuambia watu ambao wanatazama kupita Tanganyika TV, yako ya moyoni?
Mbo yangu ya moyoni ni kusema tu ni kusapoti tu mzee William Yakutumba kwa kazi amefanya, na tunazidi kushukuru kwa kuona kwanza kwa hii hali tulikuwa nayo, na hivi Mungu atafanya kazi yake. Ni kumsapoti wenye kuwa huko Maulaya, muzidi kusapoti mzee. Mzee ana malengo mazuri tu na Mungu atamsaidia. Tunashukuru.
Tunakushukuru kwa muda wako kiongozi.
Nasema asante sana bwana mtangazaji.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Labda kwa majina.
Mimi naitwa Juma Alambe Jimmy, mimi ndio mkuu wa madereva, manake corsene yangu komanda chauffeur.
Yeye ni msimamizi wa madereva wote. Labda tu ungependa kujua tangu atumika na mzee ni miaka ngapi sasa?
Hivi tulianza mwezi wa pili mwaka jana, wakati tulienda Luvungi, tulienda zuia adui, tulianza Kabunambo, tukaenda Luvungi na mpaka sasa tunatumika kazi pamoja na mzee.
Labda tu ungependa kujua tukiangalia, kwa sababu mzee ni mtu ambaye akae sehemu moja, yuko Uvira, Fizi, Uvira, Fizi, ni mnatumika namna gani?
Hivi tunatumika, mzee akitaa toka anatupatia programu ya kutoka, tunajiandaa, tunaandaa magari, tunaenda kama ni garage, tunaangalia magari, tutaenda sehemu fulani, tunaenda. Lakini kwa sasa Uvira hatufiki sababu maji yamekuwa mengi sana katika hii njia ya kutoka Makobola Uvira, Luanga amejaa sana. Kuna wakati hata mzee kuna anafikia tu Makobola, anapanda mara ambo anaenda Uvira, sisi tunamsubiri pale Makobola sababu ya maji ya barabara inasumbua sana.
Na hivi kuhusu njia za huko milimani huko ku Point Zero, hali iko namna gani?
Huku njia za milimani hali ni mbaya, kukinyesha mvua tunajitahidi tu, tunajitahidi kufika, lakini barabara ni mbovu sana. Aye, barabara ni mbovu sana kabisa.
Na vipi tangu utembea na mzee ushawahi kufanya ajali?
Sijafanya ajali, sijafanya ajali.
Haujawahi kufanyiwa ambushi na madui?
Ambushi tumeshafanyiwa fasi inaitwa Tuwe Tuwe. Tuwe Tuwe ni kutoka Pwezero kuingia Mikenge. Lakini hatukukuwa na mzee pamoja. Mzee alinituma niende peleka minisio kwa vikosi fulani vilikuwa kule mbele. Tukaingia ambiskadi, lakini Mungu atusaidia tukametrizea adui. Na ile Tuwe Tuwe tayari tuishika hadi Mikenge. Ndio.
Labda neno gani ya moyoni ungependa kuambia watazamaji ambao huwa wanafuatilia kazi za ambazo jemedari ama za kamanda wetu Amuri William Yakutumba ambazo anaendelea kufanya, ungependa kuambia nini?
Ningewaambia watu wote tusaidiane, tusaidiane sababu hii kazi si ya mtu mmoja. Hii kazi ni ya watu wote, inabidi tusaidiane ili tugomboe nchi yetu. Tugomboe nchi yetu, watu tuwe pamoja. Sababu gani? Tugomboe nchi yetu.
Tunakushukuru kwa muda wako kiongozi.
Na mimi nashukuru sana.
Napenda kuongea, mimi nakuwa mtu mzima miaka mingi, ila mimi nilianza na mzee huu tangia mwanzo wa operasio yake na mpaka hivi leo nikajisikia kuwa sisi tunapewa nchi kuwa wazalendo wakingie nchi. Niliona huzuni, naacha watoto wengi sana nyumbani, naaminia kuwa pamoja na mzee, na mpaka sasa hivi niko naye miezi 4 hivi, nakuwa nakamata gari mikono. Tulikuwa tukitumika kazi ya kupana chakula kupeleka kupwe zero. Sisi pale tunakuwa chukua baraka tunaenda. Magonjwa yakanisumbua, nikaja nikapata afadhali. Leo niko mkazi kawaida, niko dereva wa SNPSC.
Labda tangu watembea na mzee kati ya miezi ambayo umehitaji hapo, hakuna ajali ishawahi kuwakuta?
Hakuna ajali iliyotukuta, bali tulipataka tu matatizo wakati tuliingiaka bendera kukawa maprobleme kidogo, basi yote kaisha pale, haikuwa ngumu.
Labda ambushi. Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru kwa gisi naeleza ili ke wanijue niko nani, niko na hivi nakuwa mtu wa miaka 57 ndio yenyewe nilizaliwa, ila leo mimi naaminia kwa ajili tuokoe nchi yetu.
Napo mwanzo jina au kusema jina kwa majina.
Kasindi Saidi Swedi.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.